Huadhimisha siku ya udongo, madhumuni yake yakiwa kutoa hamasisho kwa wakulima namna ya kuhifadhi rutuba udongoni.
Tuko na haja sana ya kuhimiza wakulima wetu waelewe ya kwamba mchanga yetu sana sana imekufa na ni lazima ifanywe kitu ndio iamke. Tumeona mazao, tumeweka fertilizer zingine, tumeweka nyingi, lakini ukweli ni kwamba unaona mazao bado inaenda ikipungua pole pole, ikienda kupungua. So ni vizuri wakulima waelewe that mchanga lazima iwe hai ndio iweze kupata mazao mazuri.
Na kuwepo kwa mabadiliko ya tabia nchi kumechangia mashamba kupoteza rutuba, hivyo mazao kupungua wakati wa mavuno.
The nutrition has to start from the soil. The nutrient that will lack in the soil do not be available on the table. And therefore, we want to create awareness on the need to use organic inputs to increase the organic matter, how we're going to reduce or to work on the increased soil pH. And therefore, today we are with farmers, with PELUM Kenya member organization and partners to celebrate the practices that we use, agroecological practices for healthy soils and for healthy foods.
So tutunze mchanga ili itutunze kwa njia ya kuweka mbolea na kutunza zile vidudu ambazo ziko ndani ambazo zinaweza kufungua ndani ili maji ingie, roots ya mimea ingie vizuri na ilete ile rasilimali iko chini ya mchanga ikuje juu.
Wakizungumza mjini Bungoma wakati wa kuadhimisha siku hii, wataalamu wa kilimo wanataka Wizara ya Kilimo kuweka mikakati ya kupima rutuba ya mashamba ya wakulima ili kuwasaidia kuelewa jinsi ya kuyatunza, kwani kulingana na wao hatua hiyo itasaidia kuongeza mazao.
While addressing the challenges in the soil, they'll be more knowledgeable at what point or what is it that they are addressing, what is it that they should increase in their soils. So with support of soil test, they'll be able to apply the best fertilizer to address the challenge that has been highlighted with the soil testing.
Aidha, wataalamu hao wanasema pia itakuwa bora iwapo wakulima watachangamkia kilimo hai ikilinganishwa na gharama ya juu ya pembejeo.
Kama umetumia mfuko moja sasa, mwaka kesho inatakana uweke mfuko mbili. Na hii mbolea mkulima wa kawaida hataweza bei yake. So ni lazima tufunze wakulima njia mbadala ya kuweza kutengeneza compost ama kutumia farmyard manure ambayo inapatikana karibu na nyumbani ili wapate chakula ya kutosha.
Badala ya serikali kuagiza vyakula vya kisaki kutoka mataifa ya kigeni, wito umetolewa kwa serikali kuegeza zaidi kwenye kuelimisha wakulima kuhusu kuimarisha rutuba ya mchanga kwa manufaa yao wakati wa mavuno. Nikiripotia Nyota TV kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Austin Wafula Wabwile.